Merci beaucoup, c'est AIG Media TV. Tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametuneemesha magharibi ya leo tukutane tena kunako chaîne yetu ya IGTV. Tunafurahi sana kwa sababu tunapatikana saizi Kenya, na saizi tumefanya uzinduzi wa siku ya kwanza ya kunako na Chorale Echo du Salut hapa kwetu Kenya. Jambo mzee.
Jambo sana.
Nilitaka kujua jina, unaitwa nani?
Jina langu ni Apostle ama Mtume Fred Bala, ni mhubiri katika mji huu wa Nakuru hapa Kenya, na pia ni mweka hazina wa wachungaji hapa Nakuru ambao unaitwa Nakuru Central Pastors Foundation.
Okay. Okay, sasa mzee, nilipenda nijue namna gani uliona kwa ndugu yetu kutoka Kongo wakifanya kazi jioni ya leo.
Kwanza kabisa tunawapokeeni Kenya, tunawakaribisha kwa mikono yote miwili. Na jambo la pili, tumekuwa na wakati nzuri sana jioni ya leo. Tumebarikiwa sana na wapendwa wetu, ndugu zetu, dada zetu toka Kongo kwa uimbaji wa sifa, kumtukuza na kumwabudu Bwana, kumwabudu Mungu katika njia ya ufasaha, katika njia ya ustadi, katika njia ambayo unatia moyo kupitia nyimbo za Injili.
Wimbo. Ya.
Kenya tumebarikiwa kuwa na wapendwa hawa, na Nakuru Pipeline tunawaombeni muje katika mikutano haya. Tumefanya uzinduzi, kwa lugha ya Wakongo wanasema uzinduzi, lakini kwetu hapa tunasema tumekwisha washa moto, tumeanza.
Uzinduzi. Ya. Umeanza.
Yeah, so mkutano umeanza leo na utaendelea kesho, Ijumaa, Jumamosi na hata na Jumapili. Kwa hivyo wale ambao wanatushika mkono hapa ugeni ni askofu pamoja na kasisi Alfred na Faith Bogonko, na tunashukuru kwa sababu ya kuwaleta wapendwa hawa kutoka Kongo. Karibuni sana. Tunasema ya kwamba wale ambao wanafuata IGTV, IGTV, asanteni sana, mzidi kufuata mtandaoni na mzidi kufuata katika sehemu zote za televisheni hii.
Ya, yes.
Jambo la pili, mkiwa pale Kongo, jua ndugu zenu wanafanya kazi nzuri sana hapa Kenya, na tunawatia moyo, na mzidi kusimama pia pamoja na wao, na mzidi kuwaombea, mzidi pia kuwatumia maombi na msaada yote ambao wanaweza hitaji.
Tunashukuru.
Na hata hivyo muje wengi Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ambao tunapenda wageni.
Salama. Tunashukuru sana mzee.
Asante.
Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Asante.
Thank
Jambo ndugu.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Kakule Mutuhia.
Moses Kakule Mutuhia. Tunakutana na wewe Kenya, Nakuru.
Kabisa, nimeshukuru sana kuwaona. Na mimi tulikuwa nawasubiria sana. Mimi ni mzaliwa wa Butembo, nchenere Mkongo.
Akene. Ya, uri Mkongo.
Nere mwana wa Butembo kabisa.
Obutembo.
Nimeshukuru sana kuona tena Echo du Salut imewasili hapa kwetu Kenya. Nashukuru sana kabisa.
Wamalangira mutu ebyo nani ekodisela makola wamalangira uti.
Maanake Echo du Salut mabileta ebihyaka e Kenya si muziki weru ambwe kwaya ngimba etia, lakini bamakola chindu donge ni surprise, yani ni kitu
Abihaka. Mimi naona wewe kinande kingali bado kinywani.
akina ndiko sawa, yes.
Sasa wamefanya nini kwanza kile ambacho kinakujenga zaidi?
Yani kitu kikimanisanga zaidi wametulia na ile yani kukuta vyombo zenyewe haziko kama za kwetu, wamepiga live yenyewe. Unajua kwetu tunafanyisha vitu ambavyo tunaelewa, lakini wamefanyisha vyombo za huku vizuri sana hata kuliko watu wa huku. Hiyo kitu imenifurahisha sana.
Sasa unaambia waimbaji wengine ambao wako hapo Nakuru, Kenya, unawaambia nini ili wakikuje kesho?
Naambia PCA, KG, The Ark Church bali na shiriki watu wote Nakuru, mkuje kabisa tuchote baraka na tujifunze mengi kutoka Kongo.
Kuna watu wanakuona kwa TV, AIG Media TV, unawaambia nini ulipotoka hapo ulipotoka?
Yes. Yes. Watu wa Lubiriha, Kasindi, Uganda, Butembo, Kiondo, Beni, Bulongo, na wasema kabisa tuko live na Papa Jires IG Mairi.
Jires IG Media.
Tunashukuru sana kabisa. Umekuwa baraka sana kukuona tena pamoja kwa pamoja kabisa. Tulikuwa na wai tutaonana.
Hata mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Asante kaka.
Yeah.